Akiwa kliniki yake. Katika kitu kilionifurahisha India, daktari yoyote anayofanya katika public hospital, hospitali za umma, haruhusiwi kuwa na kliniki. Ukionekana tu umekwenda kufanya mahala pengine wapokonywa leseni. Kwa nini? Kwa sababu huku ni masaa 8. Haiwezekani, wewe ni binadamu, haswa binadamu wa kuna mambo siku hizi imekuwa kila kitu ni mashini, lakini zamani watu wakitumia nini? Akili. Huyu anavyoelezea yawezekana au yawezekana, manake yale masomo yote uliosomeshwa uyaite hapo kutaka kuhakikisha ugundue wewe ndio scan, wewe ndio MRI, wewe sijui ndio CT scan, wewe sijui ndio x-ray, wewe kila kitu ni wewe. Sasa bongo la choka, utakwendaje kutibu kwingine kule? Utawaondosha watu ndiani. Angalia, haya ndio walikuwa yaigizwa katika serikali za kwetu, lakini sisi Kenya huproduce wale wanafunzi walikuwa wakisoma Sudani, kila mmoja akiulizwa professional yake, professional yake, professional yake, professional yake, mmoja akasema mmekuja kusomea namna ya kufanya corruption. Kwa nini? Akasema ndio kitu ambacho kwamba mnahitaji common, sijua ndiko sana Kenya. Sasa na mimi nataka niwe hodari kwa hili somo. Unaona? Yaani ukiziangalia kwenye category nchi zinaoendelea kwa corruption, huikosi Kenya. Huikosi? Ha? Sijui namba ngapi, lakini ipo. Sasa wote na wewe supervisor waingia katika wailul lilmutaffifina kama huwasimamii watu ipasavyo. Kwa nini hospitali kwatakiwa wagonjwa wawe wazunguka? Kwa nini hawazunguki? Kwa nini fulani hajapewa dawa? Kwa nini fulani hajachekiwa? Kwa nini fulani daktari ameenda wapi? Kwa nini ametoka? Mtu amekuja haswa masala yakifungamana na matibabu hayatakiwi kutukuliwa jokes, yataka yatukuliwe serious, maanake yamefungamana na maisha ya mtu. Kadhalika katika wailul lilmutaffifina, katika atatfifi ni kupewa tenda. Bwana tutengezee barabara lami nchi kadhaa, wewe ukaenda ukaweka lami nchi 4, wewe ukaweka lami nchi 3.5, nchi 4 kasorobo. Bwana tuwekee pipe za Japani, wewe ukatuwekea pipe za kwingine, sikutai. Itakapoharibika serikali itakuwa nyingine. Wajua wewe ni mimi na wewe ni Waislamu, hatufai kutunga serikali, twafaa kutunga nani? Allah. Allah. Angalia Mwenyezi Mungu asemaje, ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum. Hapa wajua maana kana alaykum, wewe sikia tu kwenye ndoa, lakini wajua maana yake? Maana yake wewe waoa ujue Mungu aifuatilia ndoa yako. Kana uwe, maana yake siku zote, alaikum, juu yenu nyinyi, raqiba ni mpelelezi, ni mfuatiliaji. Wakati unapoambiwa fulani, wajua kutuma FBI wankuja kukutizama wewe, hali yako itakuwa vipi? Haja kubwa na ndogo na matapika zitakutoka. Kama ni muoga, kama usema mimi naogopa kupelelezwa na nani? Allah. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia inna Allaha kana alaykum raqib. Wewe contractor umepewa nyumba ujenge, vyuma vatakikana saizi fulani, simiti yatakana kiasi fulani, sijui mchanga kiasi fulani, kokoto. Punguza punguza. Maelezo yaliyoko kartasini sio maelezo yaliyoko ground floor, yaliyoko katika amalia. Wewe ingia katika wailun lilmutaffifina. Na tuko wengi jamani, tuko wengi. Wewe umepewa Kazi ya kutupikia watu biriani au pilau, tengeza nyama kiasi fulani, mtee kiasi fulani. Mtele huu ghali na huu wa rahisi. Nyama kilo 100 hata 90 tosha nawe. Nanta tambua kilo 1 nanta wailun lilmuto. Karatasi umeandikiwa kitunguu kilo 10, sijui nini kadhaa, sijui nini kadhaa. We hata 90 tosha. Saumu hata tosha. Ni harufu tunayo, kwa watu la harufu. Takushiba naye harufu. Subhanallah. Subhanallah. Wailun lilmutaffifina, adhabu kwa wale ambao kwamba hawapeani haki itakiwavyo. Mahala hapa pastahiki wakwe, hili hutokea sana. Mimi binti yangu ameolewa, nataka mume wake amnunulie kila kitu, na mtoto wangu ameoa. Wife ameniambia ataka washing machine. Usimnunulie, utamzoesha uvivu. Mtoto wangu afaa kununuliwa wa kike, lakini mtoto wangu kumnunulia mke wake hana haya, yako mengi majumbani. Kweli urongo? Semeni kweli urongo? Mwaogopa, hamuonekani na kamera. Kweli urongo? Ni nadira kuwa upate mzazi, haswa wanawake, wakati mtoto wake wa kike yuanunuliwa, amwambie na ule mwanawe wa kiume, na wewe ukipata senti mnunulie naye mkeo. Lakini maadamu mume wake mwanawe wa kike ameolewa na mume maskini, mwanawe wa kiume ni tajiri amemwolea, hupewa wengine tu, huyu wangu hapewi. Wailul lilmutaffifin, wailul lil Hey, jamanini, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ala inna sil'atallahi ghalia, bidhaa ya Mungu ni ghali, si nyepesi. Ala inna sil'atallahi ghalia, kisha akasema ala inna sil'atallahi hiyal janna, ni pepo, haipatikani rahisi. Kuna watu alhamdulillah huswali zipindi zitano kwa jamaa, zipindi zitano kwa wakati, lakini wakija katika wailul lilmutaffifina hapo umeoa wake wawili, ule tutoka naye mbali, hatuangalii masafa sisi, ni mke si mke, fanyalo huku fanya huku, waweza haya, huwezi inua mikono, wa illa waingia katika wailul lilmutaffifina. Una watoto, mzazi ana watoto, basi tu huyu nampenda zaidi. Kwa nini? Basi tu hana masala ya kujipendekeza, aingia katika wailul lilmutaffifina. Mtoto una wazazi hawakunilea, hawakunitazama, lakini nani yako? Haki ya kuwa yeye ni mzazi, wao watakwenda kuulizwa juu yako wewe, lakini haikupi wewe kwamba ni nafasi hii, wao hawakukulea wewe usiwalee. Utakwenda kuna wewe kuingia moto wako, na wako ni mkali zaidi. Wa qadha rabbuka alla ta'budu wa bil walidaini wa in jahadaka ala an tushrika bi. Wallahi hakuna aya inayoeneza umuhimu wa wazazi. Mzazi amekwambia haswa twende tukafanye ushirikina. Mungu akwambia usimsikilize, lakini usimkate, fala tuti'huma, lakini wasahibuhuma. Yani alikwambia haswa nenda kazini, nenda kanwe tembo, nenda kateze kamari, nenda kajiuze, nenda kanini, usimsikilize, lakini usimkate. Baba gani ule bwana unamsha mimi mabaya? Baba gani ule, baba gani ule, mama gani ule malaya kama yeye hakuna. Hiyo ni dhambi yake, lakini yeye bado ni mamako. Baba gani ule basha, ni dhambi yake, lakini bado ni nani yako? Baba yako. Haki ya kumsimamia, usimsapoti katika lile analolifanya. Baba gani vuta bangi, hakuna mvutaji bangi kama yeye. Usimsapoti, usimnunulie bangi, lakini wasahibuhuma fi dunya Maarufa. Wewe mtoto utakuulizwa kuhusu mzazi wako. Haya, uwe ni mzazi mashallah, hukukataza mabaya, hukuamrisha maovu, lakini wewe tu si kijana, bwana sina raha bwana, nenda kule mswali leo alfajiri uliinuka, yani ukiingia wewe utafikiri umeingia kaburini. Masala mengi, la haula wala quwwata illa billah. Katika mutaffifina ni mtu ataka yeye apewe haki yake kama yeye, lakini yeye hawapi wenzake haki yao kama wao. Wewe unataka kutambulika, lakini wewe hutaki kuwatambua watu. Na katika makosa jamanini tunaoyafanya ndio ile aya nikaisoma, wala tabkhasu nasa ashya, hasa katika dini, hasa katika dini. Usikubali kupewa nembo, kupewa lakabu, kupewa nickname ya dini si yako. Wate mimi nikupe, lakini kiwa si yako usikubali. Usikubali. Sheikh, kule Tanzania shekhe si haimaanishi dini. Hata muuza kofia ataitwa shekhe, muuza maji. Wewe ukivaa kofia kule ni shekhe tayari. Shekhe. Pengine utasikia mtu kwambia shekhe bwana punguza matukano. Shekhe utukana? Usikubali. Wajua ni dhambi kuvaa kiemba kudhanisha watu wewe ni mwanachuoni na wewe si mwanachuoni, ni dhambi. Uvae majuba, yani watu wapate kuheshimu kwamba wewe una elimu na kumbe hamna lolote. Bwana mmoja alikuwa na tabia hiyo bwana, hana lolote, basi funga ziemba kila aina rangi anazo yeye. Tafikiri shekhe wa ulimwengu mzima, manake ziemba zote ziko, rangi zote ziko kwenye kichwa chake. Siku hiyo bwana jamaa kumekuja janaiza, wakamwambia Sheikh swalisha, alizozungukia, huyu ni muungwana ni mtwana? Sasa swala janaiza kuna tofauti ya muungwana. Akamwambia muungwana, akamwambia ni mtwana huyu, kwa bahati kawezekano kufa ni mtwana. Akamwambia sawa, akaswalisha. Alipomaliza jamaa akamuuliza, kwani kuna tofauti? Akasema mtwana huwa hakuna rukuu. La ilaha illallah. Yaani watu walikuwa wakiheshimu sehemu ina jina zuri tu, kwamba kwa nini imedhulumiwa ikapewa jina ambalo sio lake. Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi hakuzaliwa Kahira, alizaliwa nje ya Kahira. Akaja Azhar kutafuta elimu. Kule Azhar, kule Kahira kuna barabara yaitwa Imaduddin, Shari Imaduddin, taarifu? Hii shari yaitwa Shari Imaduddin, maana imad, yani njia hii zamani likijulikana hiyo njia, ukiwa na masala yoyote wewe ukaenda utapambana na wanavuoni tu hapo. Sheikh Sharawi asema nilipokwenda wakati wake yeye mambo yamebadilika, wakati huo na wake yeye kutafuta elimu, ile Shari Imaduddin ndio ndia danguro kubwa kama Msufi Mkavu zamani hapa Mombasa, au kwa sasa kama ile barabara ya wapi Casablanca. Yaani wewe ukipita pale wewe pita kwa haraka kama miguu au utaangatwa. Usione umevaa ziemba utaangatwa na ziemba zako, ukishtuka uko geto. Sheikh Sharawi alipopita hii ndia akaona mambo yamebadilika, akatokwa na maneno haya abiyati, akasema wa aqbahu dhulmi ba'da shirki manzilatan an yudhlama isman musamma dhiddahu jubila. Ubaya wa dhulmu baada ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu, dhulma mbaya kidaraja, an yudhlama isman, ni kudhulumiwa jina lilokuwa likiitwa likapewa kinyume yake. Kimaumbile hili jina lilikuwa linajulikana jina zuri, jina lanasibishwa sehemu nzuri.
Kwa mathalan msikiti, kazi kubwa ya msikiti ni kuwapendekeza watu kwa Mola wao. Kuna nyingine? Lakini ile msikiti utatumika kwa kutia fitina baina ya watu. Wale bwana si Waislamu, wale bwana hawafai, wale itakuwa msikiti umepewa jina silo, au jina kuhimiza watu kuwa na chuki na wasokuwa Waislamu. La, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Mungu hajatukataza kutoamiliana na wasokuwa Waislamu. Tena akasema wa tuqsitu, kufanya zaidi ya uadilifu, sio mfanya uadilifu, zaidi ya uadilifu. Sasa asema akbahu dhulmi, baada ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu kidaraja, an yadhlima isman musamma dhiddahu jubila fashari'un kaimadi dini tasmiyatan lakinahu liinadi dini qad ju'ila. Hii njia ilikuwa ikiitwa imadu din, yani ni nguzo katika nguzo za dini. Sasa imekuwa ni inadu dini, yapingana na dini. Njia ilikikaa wanazuoni, njia watu walikuwa wakenda akiuliza masala, sasa njia watu wamekuwa hujiuza kama hawana akili. Na leo kuna vitu vingi vilikuwa vyajulikana, kuna familia zilikijulikana, familia hizi ndio za kupatanisha watu. Leo watesi wakubwa wao ni dhulma hii. Kila yule aloteta katika hiyo familia ajue wailul lilmutaffifina. Nyinyi ndio watu waliokuwa mkipatanisha watu, nyinyi ndio walikuwa watu mkiwekeza watu mazuri, nyinyi ndio walikuwa watu wakikatana, nyinyi mwaweka karibu. Ndio ule mfano usema ya rijal alilmi ya milhul balad, enyi wanazuoni, nyinyi ndio chumvi. Samaki akiharibika hutiwa nini? Chumvi ili awe ng'onda. Sasa chumvi ikiharibika itatiwa nini? Ule samaki au nyama ukitaka kuikausha uihifadhi, kisikita ile wabarawa huita, au misikita sisi huita huku nyama za ngamia zile za kukaushwa, hutiwa chumvi ili ule samaki asiharibike. Sasa chumvi ikiharibika itiwe nini isiharibike? Sasa wanaorakibisha watu wanazuoni, wanazuoni wameharibika wao. Wanaopatanisha watu ni wanavyuoni, wanavyuoni huteta wao. Wanaokataza watu kutukana wanavyuoni, wanavyuoni hutukana wao. Wasema Waarabu, idha kana rabbul baiti bitabli dhariban fala talumi sibyana fiha ala raqs. Ikiwa baba ushishie ngoma upija, watoto wakicheza wana makosa. Wailul lilmutaffifin. Kadhalika katika suwaru at-tatfif, mpaka kwenye swala yaingia ibada pia. Je, wewe wajua kutawadha? Kila mmoja ajiulize. Bali linsanu ala nafsihi, kila mmoja ajiulize, ajua kutawadha? Wajua arkanu salah? Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia sahaba, salli fa innaka lam tusalli. Yule bwana akaswali tena mara pili. Mtume akamwambia salli fa innaka lam tusalli. Akaswali tena mara tatu, mara nne akamwambia Rasulullah, kaifa usalli, nifundishe, kumbe mimi sijui. Twajua kuswali? Twajua kujitahirisha na janaba? Nilielezea hapa, mwanamke amezaliwa makwetu, yani Uswahilini, ana miaka 14, akijamiiana na mume wake huoga bila kuosha nyele, mpaka aingie kwenye hedhi ndo huosha na nyele. Miaka 14. Ye aona kuosha nyele kwa ajili ya hedhi, si kwa ajili ya kujamiiana. Lakini akijamiiana mwenyewe ajitia maji fresh huku nyele hazigusi maji. Sasa fikiria miaka 14. Na pengine tuko Waswahili kuambia tuko wengi lakini hatujuani. Jijue. Jijue wewe waishi vipi na kuitwahirisha, kuoga janaba, kutawadha, namna ya kuswali.
Namna ya kufunga. Enda kisha basi ukafika siku ya Kiyama, na sallallahu salama wal afia, ambaye wewe huya swali hata siku moja. Kwa nini? Mimi nilikuwa sitoki msikitini. Ulikipiga na makanda. Kwa nini usiulize? Kadhalika katika at-tatfif ni baina mume na mke. Haimaanishi mmoja hakutimiza jukumu lake wewe usitimize, ila ikiwa ni masala ya uadui. Man itada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma atada alaykum, ruhusa hii imetolewa. Jeuri, dawa jeuri, jeuri haimaanishi mume amekuya jeuri. Mimi husema siku zote, huambia wanawake, mume wako ametoka kazini, meikiingia nyumbani mefurana kama totovu, simuulize watakamai, simuulize. Na ukimwambia mume wangu salama, hebu niate, kisha kwambia niletee maji, mwambie kwa frijini, ndo atatia akili. Wewe umefadhiliwa, huu mke ameyafanya haya, si jukumu lake, hukupikia, hukuwekea na chakula, wewe ukia pressure za kazini wazileta.